Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto unapoona saa 3 ina maana gani kiroho na kibiblia. Unapoota ndoto ukaona saa 3 ina maana gani kiroho na kibiblia? Ukisoma kitabu cha Marko 15:25 hadi 32, nami nasoma kwa jina la Bwana wetu wa majeshi. Ukisoma kile kitabu cha Marko 15:25 mpaka 32, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba muda unapoona saa 3 ndotoni ni muda wa kujisurubisha, kusurubisha mwili wako na kuacha dhambi, kuacha mambo mabaya. Ndio maana huwa nawashauri watu, unapofika muda wa saa 3 unatakiwa kuomba maombi ya kuomba rehema kwa Mungu, lakini pia kuwa tayari kujisurubisha na kufanya mwili wako uwe chini na usiwe na sauti. Ndio maana hapo ndipo mwili ulikuwa unafishwa ili roho ipate nguvu. Ndio maana unaona hapa kuna mambo mabaya sana yalinenwa, walimdhihaki. Ni muda wa kudhihakiwa, ni muda wa kufyolewa, ni muda wa kuonekana ufai, ni muda hata wale watu wa karibu yako kukukataa. Lakini pia ni muda ambao jamii nzima inakuona ufai, wanaanza kukuhesabia mabaya na wanakuhesabia maasi na watu waasi. Bila kujali unamtumikia Mungu, unampenda Mungu, kuna wakati unashangaa unahukumiwa hata kwa mambo ambayo sio. Ni kitu ambacho kilikuja kutokea kwa Yesu cha kuja kumsulubisha hata bila sababu wala kosa. Kwa unapoona saa 3, ina maana inamaanisha kwamba ni muda wa kusulubishwa pamoja na Kristo, ili ujitenge na mwili, uanze kupambania roho yako kuiweka salama. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana, ningependa zingatia hayo uweze kujua siri na namna ya kuomba ili uweze kuwa nyota na mtu atakayempendeza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka Yesu alifufuka pamoja nawe. Unachotakiwa ni kuamini kwamba ondoleo la dhambi lipo na amesha kusamehe. Kama umetenda dhambi, anza kusulubisha maisha yako na kuomba rehema ili aweze kukurejea na kukusaidia. Kumbuka bado una nafasi ya pili, kwa sababu Yesu ni mwenye neema na alikuja si kwa ajili ya kukuhukumu au kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa jina lake. Mimi nakupenda. Amua leo kuchukua hatua kumrudia na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ningependa usiache kufuatilia mafundisho haya, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kusapoti injili hii ili mamilioni ya watu wazidi kubarikiwa na kufika mbali zaidi. Lakini pia nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi ambao wamesoma vitabu na ushauri na wakawa tayari kujifunza kwetu, maisha yao yamekuwa ya thamani kwa sababu Yesu anatenda, ni yule yule jana, leo, hata milele. Lakini usiache kusoma Biblia, usiache kuomba, usiache kufunga, usiache kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kujitenga na mabaya na dhambi. Mimi nakupenda, nahitaji Uone utukufu wa Mungu kuliko kawaida, na Yesu ajifunue kwako waziwazi. Uanze kutembea na Roho Mtakatifu waziwazi, uanze kutembea na malaika waziwazi. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, mambo makubwa ya kupate kirahisi, na mambo mazito na magumu Mungu ayafungulie yaweze kuonekana kirahisi kwenye maisha yako. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.